Natakiwa uniheshimu, ungenisalimia ukapiga magoti. Hauna nidhamu, unaongea na mamiwani hapa wananili. Mpumbavu wewe.
Nani akaoa nyumbani kwenu? Kaoa nyumbani kwenu nani?
Haya, umeoa wewe.
Basi kama nimeoa mimi nyumbani kwenu, wewe mke wangu.
Matusi pumbavu zako. Mshamba nini? Gongingo. Wewe ni mpumbavu. Na mara ulipomwoa sister umeniona mimi?
Wewe sikaka. Nikimuoa dadako na wewe.
Mjinga mjinga kichuchu.
Wewe.
Umeshaanza ushirikina, ndio maana vaa meusi meusi.
Acha nikakunywe pombe kidogo. Mimi siwezi kupigwa hivyo na tena na mwanaume tena kasuka. Yule si alikuwa anasuka yule. Mimi napigwa tena nyumbani kwangu kwa sababu eti ya mke wangu nimempiga. Mtu anamfundisha heshima haja hujamfundisha adabu. Atanikuta. Sijui kaenda wapi. Dharau kabisa hii. Mpumbavu, niko nyumbani ndio. Hivi ninyi uko mna magonjwa gani? Mna matatizo gani? Mimi mbele ya majirani kabisa mimi natukanwa mbele ya majirani. Yaani laana, hii ni laana. Mumelaniwa nyinyi, kizazi cha Yuda.
Kwani vipi mume wangu, una nini?
Pumbavu, hutambui kitu. Aliyekutuma kwenda kumwambia kakako nimekupiga nani? Kaja kunivua nguo sababu ya upumbavu wako. Ni kanikuta hapa nyumbani hapa. Na milasi yake sijui milasi kasuka suka hiyo. Na temu hiski. Ulikosa nini huku? Ulikosa nini nakuuliza? Mambo ya kipumbavu. Kamwambie tena sasa. Mwaka ukimwambia wewe hautakaa hapa mshenzi wewe. Kamwambie tena, kamwambie tena. Temu utaama. Mshenzi wewe. Mimi nakuja kuzalisha hapa mbele ya majirani. Kwa sababu ya ujinga wako. Mimi kukupiga wewe kwanza, mwanamke kukwepa ngumi ya mume wake ni utovu wa nidhamu. Wewe na kugonga mangumi hapo unaenda kumwambia kaka kweli wewe. Pumbavu wewe. Mbwa koko haung'ati. Pumbavu wewe. Unajifungia na leo ulikufuata huko ndani kuunganishia huko. Mshenzi wewe. Mimi napiga pigo hapa. Na wewe kakako na hiyo. Subiria nakuja kumnyona mkasi. Acha mambo ya ajabu ajabu mimi hapa. Acha mambo ya kipumbavu mimi na anazisha mbele ya majirani hapa. Hata subiria.
Sister, naomba hoja kidogo. Samahani lakini. Habari ya saizi?
Safi.
Mzima wa kutosha.
Mimi mzima.
Sasa sio nikwambie kitu kimoja. Mimi majina yangu hata nisipojitambulisha yote hata mmoja nikasema tu mimi naitwa Sayo. Sawa? Sasa mimi nilivyokuona kwa kweli moyo umeniambia huyu mtu gonga naye. Sawa?
Ongea.
Sasa nisende mbali, nisikupitishe kona, nisipinde. Kwa kweli mimi nimetokea kukupenda. Ukishakubaliwa hivyo sasa. Yaani kirahisi. Kwa hiyo sasa inakuwaje hapo? Kwa sababu mimi moyo wangu nautendea haki na upa unavyotaka. Ukisema huyu chapu.
Sayo.
Ndio, leta maneno.
Nimekusikia ulivyoongea.
Sawa?
Kwanza wewe ni kijana mzuri, mtanashati. Ndevu nzuri.
Ndio mama.
Mwenyewe nimekupenda, ningefanya juu chini nikakupata.
Maneno hayo sasa.
Na sababu kubwa iliyonifanya nikupende, hii jezi yako ya Yanga hii.
Ndio. Aje. Sisi Yanga.
Jezi yako hiyo ya Yanga.
Tu.
Ndio hicho tu.
Kingine. Hata amenipenda kwa sababu ya jezi ya Yanga. Na mistari yote niliyoshuka kabisa kabisa. Nimeingia cha hakika ise. Ay ay ay. Uzuri wake hakuna aliyeniona au nenda potelea mbali utaonana huko.
Yangu. Hivyo mwanaume ulimpendea nini kwanza?
Wewe wasema tu. Si unajua uolewaji ni kuvumilia ndugu yangu.
Mwanaume mwenyewe mchoyo, mwanaume mwenyewe yupo yupo, ulimpendea nini?
Ndio hivyo, navumilia tu ndugu yangu.
Nishakupa limbo hata.
Ndugu yangu hakuna cha limbo wala nini? Ni mume wangu. Sasa nitafanya nini mimi? Nitampeleka wapi?
Yaani mwanaume mchoyo hata bata hataki wakanyage kwake. Wewe.
Sasa wewe unataka nifanyeje? Hebu nipe ushauri sasa.
Yaani huyo mwanaume mimi kwanza nikimuona huyo. Kwanza pale tu nilivyokuta na kupiga pale. Nikaenda nikamwambia kakako.
We. Hivi kumbe ni wewe ulienda kumwambia kaka?
Nilimwambia kwa sababu niliumia.
Unipendi eh? Ulipenda kumwambia kaka, alikuja hapa kumfokea shemeji yako. Shemeji yako naye akaja kunipiga mimi.
Waolewaji oleweni, ila mimi kwa hali hiyo siwezi kuolewa mwanaume wa hivyo.
Usiseme hivyo Tifa mdogo wangu. Ni mapenzi tu.
Hata kama ni mapenzi, shoga yangu, huwezi kuolewa kwa mwanaume huyo anakupiga kila siku na mko umevimba macho, anakupiga tu, umevumilia tu, mimi siwezi. Yaani wanawake tunaweza. Unashindwa hata kujiajiri mwenyewe, yani unakaa tu kumtegemea huyo mwanaume tu. Haya, mwenzangu vumilia, ila mimi siwezi. Mimi nilichokuwa nakushauri shoga yangu, bora ukajiajiri mwenyewe, sio kila siku na mko umevimba macho, umevimba mkono kisa kupigwa. Ukipika chakula kimezidi chumvi kidogo. Hata kama chumvi haijazidi unapigwa tu. Yaani hata kama mimi ninapigwa siku ya kwanza, siku ya pili naondoka. Shoga yangu ndo hayo, mimi naondoka.
Haya, poa, salimia nyumbani.
Haya, bye.
Haya. Mungu wangu, kama kuolewa ndo hivi.
Wewe unamnawisha huyu kama nani? Anajua huko au nitembee nacho tu. Mbavu zenu. Tunausha tu mtu ajue hata kuchangia nanili chai na nunuliwa shilingi ngapi? Majani ya chai wewe unajua nunuliwa shilingi ngapi? Mpumbavu tu. Anzia hapa. Mimi ndo kichwa cha familia, mimi mwaga maji wewe. Mimi ndo familia. Mimi ndo najua mnakula nini.
Ndugu yako huyo.
Ndugu yangu mgonjwa huyu. Ndugu zangu wagonjwa wa kipumbavu mimi hapa. Mimi ndo najua. Mimi ndo nafahamu nakula nini leo. Leo mpumbavu mmoja. Chukua hiyo. Mimi ndo nafahamu bajeti kwamba nchi yangu inatumia shilingi ngapi, familia yangu. Mbona hii chai nyingi leo? Huyu ni mgonjwa, hatakiwi kula sana, anaweza kafa kuvimbewa. Kunywa hiyo mpumbavu wewe. Ah, shika. Shika. Mpumbavu.
Shemangu kuleti.
Unamlazimisha kula huyu. Unamlazimisha kula huyu ndugu yako wewe.
Mgonjwa huyu mume wangu.
Mgonjwa. Mpumbavu.
Mume wangu.
Nini? Wewe chukua. Hebu sogea kwanza huko. Naona huko kuna. Sogea sogea huko. Sogea huko na wewe. Ndio kipumbavu pumbavu. Hivi ushaona wapi mgonjwa anakula hivi? Mgonjwa anakula hivi? Unajua mgonjwa anakula kidogo, lakini wewe mgonjwa unakula kweli.
Mume wangu, mgonjwa anatakiwa ale, si ndugu yako huyo lakini sijui ukoje.
Usinipande kichwani na wewe.
Mume wangu itafikia hatua ndugu yako atakuchukia sasa.
Pumbavu! Mbavu kitu chakula. Utatoka hapa. Mshenzi wewe. Wewe tunakula na koa koa. Unataka kutuambukiza sisi? Mwenza kunichanganya.
Mume wangu.
Mbavu nyinyi mtakuwa mnaniomba.